Ongeza miti mwanangu, atakugonga. Karibuni sana. Kwa chochote unachokiona please, karibu sana, niulize, tushare. Maana siku hizi wageni wengi pia nao wanasoma, wanaona documentary mbalimbali zinaelezea vizuri tu.
Asante sana.
Karibu sana. Kama unavyoona njia ni nyingi. Huku mbele tunaona njia zimegawanyika mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuona nini kitakachotuofa, lakini na imani tutaona tu. Angalau kipindi hichi mvua imenyesha, unaona majani ndio yamekuwa kuwa kidogo. Mara nyingi mnyama anapokuwa pekee kama hivi, especially nyumbu, nyati na antelopes wengine, mara nyingi anakuwa yuko weak kwenye, huenda anaumwa au amejeruhiwa. Sasa anakwepa makundi kwa sababu ana avoid ile food competition, kwa sababu unapokuwa weak kila mtu anaweza akakupiga usipate kile chakula kizuri unachokihitaji. Kwenye majani pia kuna zile green pastures, kuna wengine ndio wanagombania zile nzuri nzuri, kwa kuwa wewe tayari ni mgonjwa, hauna nguvu, weak, huwezi ukala ile. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anabidi ajitenge ili apate chakula kizuri. Hiyo ndio maana hiyo. Lakini baadaye jioni anaweza akajua grupu iko wapi, akasogea na jumuika. Lakini kwa muda huu anaona bora ili nipate kile ninachokipenda, anabidi ajitenge sasa. Mara nyingi iko hivyo kwa wanyama wengi, hasa hao antelope.
Kama vile mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anahamasisha juu ya utalii wa ndani, akaweza kufanya mpaka Royal Tour. Vivyo hivyo Tulute Tours wametupa nafasi leo kutembelea hii mbuga ya Mikumi. Kama mnavyoona hapa tupo Hippo, wanapaita Hippo Pools. Unaweza ukashuka ukaangalia, kuna viboko, kuna mamba, lakini kote huko tumeona wanyama wa kila aina. Hakika imekuwa ni tour nzuri sana na tunaifurahi sana kufanya kazi na Tulute Tours wakishirikiana na Kichupa Production kwenye kuchukua maudhui ya wanyama kwa ajili ya kuzidi kutunza hiki kitu, kwa ajili ya kwenda kukirisisha kwa watu wengine na kuhamasisha utalii wa ndani. Tunawafurahia sana Tulute Tours, Kichupa Production, kazi yenu ni njema sana. Asante.
Napenda kuwashukuru Tulute Tours ambao tumekuwa nao na ambao wame arrange hii safari, na nashukuru pia kwa kuwa pamoja na mimi because walinichagua kama guide wao, na nimekuwa proud kwa wao. Kwa kweli ni watu wazuri, tumekuwa friendly, tumeenjoy kwa kweli. Kwa hiyo big up for Tulute Tour.
Yule pale simama. Yule pale. Anawinda wa nyumba.
Ah.
Yule pale. Umeona? Mimi nimemwona.
Mdogo mdogo sasa, acheni kelele.
Yule pale anamuinda kwenye mti yule pale. Anamuinda nyumbu. Anawinda hawa. Wapi? Yule pale. Umeona?
Yuko wapi?
Hapa huyo hapa.
Eh?
Huyo hapa. Hujamuona bado?
Uko wapi? Simba wana mawasiliano kadhaa katika maisha yao, hasa wanapokuwa kwenye group. Kwa sasa wanatumia mikia na masikio pia. Wakati mwingine milio, kunguruma kule. Kuna namna mbalimbali kuitana, kuelekezana. Kwa hiyo wanatumia pia mkia, masikio pamoja na sauti. Kwa hiyo wana mawasiliano kabisa na wanafahamu kwamba tunaelekezwa nini. Hao ndio simba. Ukiangalia na black tip behind the ears, ana vitu vyeusi vyeusi nyuma ya masikio yao ukiangalia vizuri.
Nikushauri kitu, kitu kama hichi naweka tu kuku wa mayai.
Eh, eh.
Jamaa muuza sushi.
Niache. Unaonaje hiyo drone yako ukawa unaitumia kama ukawa unarushia kuku?
Sama gente gi ma ngi ñaan Yàlla wan ma ko balaa may ñibbi barsax. Ma ne bésu ñàkk si bési Afrika doon benn réew. D'ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix. Kon jàmmu Afrika moom lay ñaan. Ne jàmmu Afrika mooy suñu naataange.
Mambo vipi wa Tanzania? Mimi naitwa Ayubu Gibson Mwakipesile, ni meneja masoko toka Tulute Tours. Jana tulikuwa Mikumi ambapo waliweza kuenjoy kuona wanyama wa kila aina ambao walikuwa wanawafurahia na walikuwa wanasubiri maisha yao mengi sana kuja kuwaona. Na leo hii tupo katika Udzungwa Falls, tupo hapa tumekuja kufanya registration then tuanze kupanda mlima wetu. Tupo na matour guide wazuri ambao watatuelezea fika kila kitu ambacho kinapatikana huko. Tulute Tours ni ndoto yetu na ni furaha yetu ku make sure Watanzania na wageni toka kila mataifa wanaweza kutimiza ndoto zao, kuweza kuona utalii huu wa hapa Tanzania unaopatikana, na kwa Tanzania kuona utalii wa ndani, wakafurahia kila jambo jema ambalo Mungu ameweza kuliachilia kwa ajili ya Watanzania. Fuatana nasi, hii ni trip ya kwanza ambayo tumefanya na tupo watu kama 7 hivi. Lakini trip inayokuja tunatarajia kuwa na wageni zaidi ya 200 ambao pia watatembelea mbuga tofauti tofauti hapa Tanzania. Asante sana. Yes, Tulute Tours, Kichupa Production, hizi content Mjukuu na Saddy Effect wakikaa chini, pia tuko na Pilots. Wewe Udzungwa Falls ile tunaenda pale Sionje, sio panaitwa. Kilomita 7 kutoka hapa. Kwa miguu mpaka pale juu pale. Tunaenda pale tutaoga.
Nasi unaita
Maji
Umekiona kinyago hiki?
Kinyago hiki. Kinyago cha mpapule.
Sasa mwanangu njoo. Lakini next time nataka nikushauri kitu. Umeona malimao? Unazijua zile bomba za sindano? Bomba za sindano unazijua? Unachoma kwenye sukari. Unatumbukiza ili inakuwa chungu, upige hela. Upige hela. Watu wanakuwa wanasema malimao yenye sukari.
Jamani, bwana kweli hapo.
Eh? Inakuwa ni malimao yenye sukari.
Na sasa tuko katika njia ya maporomoko ya Sanje ambayo tunaenda kuanza kwa sasa hivi, ambayo tuko starting point. Kwa kutoka hapa hadi juu ni kama kilomita 3.6 kwenda na kurudi 7.2, lakini tunaenda kuona maporomoko marefu ambayo yanapatikana katika hifadhi zote hapa, ambayo yanapatikana hapa tu huwezi kuona katika hifadhi zingine zote. Kwa hiyo ni sehemu, ni njia pendwa, lakini pia ni njia ambayo ina vivutio mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana. Tulute Tours nazidi kuwakumbusha lengo letu kubwa sana ni kuhakikisha duniani kote na Watanzania wanaweza kujua hakika vyanzo vyote vya utalii vilivyopo Tanzania. Tulute Tours na Kichupa Production tunafanya hizi historia na memories zibaki kwenye maisha yetu milele, ziende vizazi vingine. Asante sana.
Tree kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunaita mtiki. Mti huu ni expensive sana, yaani ni wa gharama, unatumia kutengenezea furniture mbalimbali za ndani ya nyumba, za na ni meza, kitanda, kabati.
Okay.
Lakini pia sifa nyingine ya mti huu, majani yake ya huu mti. Tutapata historia baadaye tunapoenda mbele. Majani ya mti huu, kuna kabila ambalo walikuwa wanaishi katika milima hii miaka 30 iliyopita kabla hajakuwa hifadhi. Walikuwa wanatumia majani ya mti huu, haya ndio yashika, kama lipstick au lip shade. Majani haya wao wanakuwa wanayasugua, wanataka jiwe fulani wanayasugua na mix na maji kidogo, yanatoa rangi nyekundu. Ile rangi nyekundu wanapaka kwenye lips za mdomo wa mwanamke kwa mapambio mbalimbali, urembo mbalimbali. Ndio walikuwa wanatumia kwa jamii.
Sama gént gi ma ñaan Yàlla wan ma ko balaa may ñibbi barsax. Ma ne bésu ñàkk si bési Afrika doon benn réew.
Utafika kwenye viewpoint of the highest waterfall. Yale maporomoko tuliona njiani pale, tutaiview kwa huko, ambayo ndio itakuwa first point, ambayo ni 1.3. Kwa hiyo tukifika pale, kufikia sasa yale maporomoko sasa kwenye maji yenyewe kuogelea nini, inachukua kama labda nusu saa. Kutoka hapa sasa kwenye maji yenyewe ni 2.3. Umeona, lakini kutoka hapa mpaka juu ni 3.6. Top. Kwa hiyo tutaanza kufika hapa, alafu tuta make decision na tuende top au tuende
Nitaenda kwa
pata maamuzi sasa.
Tutaangalia yani kama mjukuu pia atakuwa yuko fit kweli tutapanda.
Kwa hiyo tukifika hapa, kama utataka kwenda chini, utaenda chini, kama utakuwa vizuri utaenda juu.
Imeisha.
Aina ya marura kwa Kiswahili tunaita yani kama ni mng'ong'o, mng'ong'o pori. Na maembe fulani, maembe ng'ong'o pori, maembe ng'ong'o wale.
Ng'ongo.
Sasa huu mng'ong'o pori. Mti huu lakini maajabu yake, matunda yake unaweza kutengeneza fresh juice kwa binadamu. Lakini kwa jamii ya wanyama kama hawa mangabey, nyani mbalimbali au tembo, akila yale matunda analewa. Sawa eh? Akila matunda yake analewa. Pia wanatengenezea marura wine. Kama ushasikia marura wine, yanatokana na matunda ya mti huu. Marura wine.
Na zile ya Marula ndio hizo eh?
Ndio hizo wanatengenezea marura wine.
Porini jana tujaziona zinakuwa ziko nyingi sana. Nyekundu nyingi, ukanyaga zinaiva.
Kwa hiyo ni jambo kama hilo.
Okay.
Nataka muangalie yale maji yanavyoshuka kuanzia kule juu mpaka chini.
Ndio.
Haya ndio maporomoko makubwa zaidi miongoni mwa hifadhi 22 za taifa.
Ndio.
Haya ndio maporomoko makubwa zaidi. Sasa nataka mniambie lile jiwe kuanzia pale juu pale mpaka chini mpaka kule kule jiwe, unaona jiwe linaonyesha picha ya kitu fulani. Nataka mniambie inaonyesha picha ya kitu gani?
Wow. I'll be the first one to answer that question.
Yeah.
Ile ni ramani ya Afrika.
Mtu kawaambia ni sababu most of the people wanakuja hapa wanashindwa.
Andaa zawadi tu ndugu yangu. Ile ni ramani ya Afrika inaonekana kabisa.
Hiyo inaonekana dhahiri shahiri.
Kuna mtu anawezekana kawaambia.
Sadi katoa kodi, Sadi katoa kodi, lakini ni ramani ya Afrika.
Kuna mtu katoa kodi.
Wow.
Yes, kweli kweli.
Hapa kuna mtu katoa pochi.
Inaonekana kama ramani ya Afrika.
Wageni
Wageni
mwakaribishwa
wakaribishwa,
Udzungwa yetu,
hakuna matata,
hakuna matata,
hakuna matata,
hakuna matata.
hakuna matata,
Tunapanda mlima, hakuna matata.
hakuna matata,
Tunapanda mlima,
hakuna matata,
hakuna mtu kuchoka.
hakuna matata,
Iyo mbele kwa mbele,
hakuna matata,
hamna kurudi nyuma.
hakuna matata.
Tunavua viatu.
This Udzungwa Forest is something else. You need to see it. You need to see it. Yeah.
Yo Allah adu jam to Burundi. Yo Allah adu jam to Casamance. Lawul Bignona.
Tupo Udzungwa Waterfalls na hii ni Second Falls. Tulute Tours pamoja na Kichupa Production.